Yohana sura ya kwanza kuanzia mstari wa kwanza, twende tukasome, tushirikiane.
Biblia inasema, Biblia inasema hapo mwanzo kulikuwako neno, naye neno alikuwako kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu.
Amina. Ndio, ndio,
Huyo mwanzo alikuwako kwa Mungu. Vyote vilifanyika kwa huyo, wala pasipo yeye hakikufanyika chochote kilichofanyika. Ndani yake ndimo ulimokuwa uzima, nao ule uzima ulikuwa nuru ya watu. Nayo nuru yang'aa gizani, wala giza halikuiweza.
tuendelee.
Palitokea mtu ametumwa kutoka kwa Mungu, jina lake Yohana. Huyo alikuja kwa ushuhuda, ili aishuhudie ile nuru, wote wapate kuamini kwa yeye. Huyo hakuwa ile nuru, bali alikuja ili aishuhudie ile nuru. Kulikuwako nuru halisi, amtiaye nuru kila mtu, akija katika ulimwengu. Alikuwako ulimwenguni, hata kwa yeye ulimwengu ulipata kuwako, wala ulimwengu haukumtambua. Alikuja kwake, wala walio wake hawakumpokea. Bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu, ndio wale waliaminio jina lake, waliozaliwa si kwa damu, wala si kwa mapenzi ya mwili, wala si kwa mapenzi ya mtu, bali kwa Mungu. Naye neno alifanyika mwili, akakaa kwetu, nasi tukauona utukufu wake, utukufu kama wa mwana pekee atokaye kwa Baba, amejaa neema na kweli.
Yohana sura ya kwanza kuanzia mstari wa kwanza, twende tukasome, tushirikiane.
Biblia inasema, Biblia inasema hapo mwanzo kulikuwako neno, naye neno alikuwako kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu.
Amina. Ndio, ndio,
Huyo mwanzo alikuwako kwa Mungu. Vyote vilifanyika kwa huyo, wala pasipo yeye hakikufanyika chochote kilichofanyika. Ndani yake ndimo ulimokuwa uzima, nao ule uzima ulikuwa nuru ya watu. Nayo nuru yang'aa gizani, wala giza halikuiweza.
tuendelee.
Palitokea mtu ametumwa kutoka kwa Mungu, jina lake Yohana. Huyo alikuja kwa ushuhuda, ili aishuhudie ile nuru, wote wapate kuamini kwa yeye. Huyo hakuwa ile nuru, bali alikuja ili aishuhudie ile nuru. Kulikuwako nuru halisi, amtiaye nuru kila mtu, akija katika ulimwengu. Alikuwako ulimwenguni, hata kwa yeye ulimwengu ulipata kuwako, wala ulimwengu haukumtambua. Alikuja kwake, wala walio wake hawakumpokea. Bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu, ndio wale waliaminio jina lake, waliozaliwa si kwa damu, wala si kwa mapenzi ya mwili, wala si kwa mapenzi ya mtu, bali kwa Mungu. Naye neno alifanyika mwili, akakaa kwetu, nasi tukauona utukufu wake, utukufu kama wa mwana pekee atokaye kwa Baba, amejaa neema na kweli.
Kujua kwamba Yesu ni Mungu, na mpaka sasa hivi tunapozungumza hivi, kuna dini ukisema Yesu ni Mungu wanakataa. Uongo kweli? Kuna watu wanasema kabisa ukisema Yesu ni Mungu wanakataa, lakini neno limefunua dhahiri kwamba Yesu ni nani? Ni Mungu. Udhihirisho kabisa, tunaambiwa Yesu hakuzaliwa katika mapenzi ya mwanadamu, hakuzaliwa katika mahusiano ya mtu na mtu. Bwana Yesu asifiwe sana. Biblia inatabainisha kabisa kwamba aliteuliwa mtu gani, alipewa nafasi hii nani, Yesu aingie kwake apate kuzaliwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaona Yesu wakati anazaliwa mpaka anakuja kufanya kazi, Hadi kutoweka duniani kwa njia ya kifo, anakufa, anazikwa na mpaka kufufuka. Watu hapo ndipo walijua kweli huyu alikuwa ni mwana wa Mungu, na hasa pale kwenye kifo. Maana Biblia inasema tangu saa 6 hali ya dunia na ulimwengu ilibadilika wakati Yesu anateswa. Hali ya ulimwengu ilifanyaje? Ilibadilika mpaka Yesu anakuja kukata roho. Nasema kuliingia tetemeko la nchi, pazia la hekalu likapasuka, miamba ikapasuka. Bwana Yesu asifiwe sana. Kukawa na giza juu ya uso wa nchi. Sio nchi hii ya Tanzania, wala sio nchi ile ya Marekani, wala sio nchi ya Hispania. Biblia inasema nchi tafasiri yake ni dunia au ulimwengu wote. Kwa sababu tukisema nchi ya Tanzania, wakati Yesu anateswa haikuwa hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ukiangalia Waafrika tunapotafasiri, walio wengi wanasema watu wa bara la Afrika ni kama watu tuliolaaniwa, eti sisi tunafanana na shetani. Kwa hiyo wale wazungu walioko kule, Waarabu, Wahindi, wazungu wenyewe ni nini? Wenyewe ndo wanafanana na Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukichukua hiyo anasema alikuja kwake nao walio wake hawakumpokea. Hizo ni falsafa za walimwengu. Wanasema bara la Afrika eti sisi ni weusi, lakini umesha tafasiri hii kara yetu ilivyo. Kara yetu ni ya thamani sana. Shetani ni nini? Ni mzushi. Sisi tumeumbwa na Mungu. Makabila yote, mataifa yote, anasema tutajiita kwa jina lake. Tutasema baba na yeye atasema wanangu. Sasa hapo Uafrika na uzungu wapi na wapi? Bwana Yesu asifiwe sana. Alitokea mtu ametumwa kutoka kwa Mungu, jina lake Yohana. Huyo alikuja kwa ushuhuda. Kwa hiyo Yohana hakuwa Yesu mwenyewe wala hakuwa ile nuru, bali huyu alikuja kama mshuhudiaji au mthibitishaji ambaye tayari Mungu amemwonyesha. Kwa hiyo Yohana ni nabii. Bwana Yesu asifiwe sana. Alitangulia kama kuja kutuhabarisha, kutusaidia. Bwana Yesu. Na mimi hapa ninapowabatiza, ninawabatiza kwa maji. Na maji hayo ni ya mto na nini? Yorodani, si ndio? Yohana alikuwa anabatiza kwa maji ya mto Yorodani. Lakini akasema yuko anayekuja ambaye yeye atawabatiza kwa Roho Mtakatifu, na pengine asema kwa moto. Huyo Yesu ambaye hapa anatajwa nuru, akishaingia ndani yako, kama tulivyokubali kumpokea, ameingia kwangu akaingia ndani yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Unakuwa ni kuzaliwa tena kupya, ambako hakuna mahusiano yoyote na mtu mwingine. Na ndio maana mimi wazazi wangu waliposema haiwezekani ukakana dini ya mababu, nikaambia aha, mimi ndo imeshakwisha kutoka hivyo na kurudi siwezi. Lakini ukisoma andiko anasema kuzaliwa kwetu katika wokovu si kwa mapenzi ya mtu, si kwa mapenzi ya damu, si kwa mapenzi ya mwili, ni Mungu na mtu huyu mmoja. Ndiyo maana Yohana 3:16 inasema, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanae wa pekee, ili kila mtu, sio watu, ili kila mtu, mtu huyu mmoja. Tashuhudia vijana fulani wanaambizana, yaani wewe kahaba mkubwa kabisa, wewe uje udanganye, uje uokoke hapa. Yeye amesema mimi naamua kwenda. Yakaanza kumzoza kwa yale maneno. Ni kweli nilikuwa kahaba, ni kweli nilikuwa mwizi, lakini leo ninaamua kutoka. Tuliokuwepo wiki nzima, kuna namna ambavyo tuligusia kwa watu wanaolewa na kwa watu wanaooa. Wanasema wanawake ni wengi. Ndiyo, wanawake ni wengi, lakini sio mke mwema mwenye busara. Wako wana wa majitu, Biblia hii imetaja, ambao shetani alitengeneza kwa namna yake. Ombe sana Mungu kwako wewe ambaye umeponyoka, usitamani kuirudia hiyo dunia, usitamani Kuirudia hiyo dunia. Wewe ambaye umeponyoka, na kama ukirudi, Biblia inasema kama ulikuwa na roho za majini, majini mawili au matatu, yale majamaa yanazidisha uzao wake kuja kwako tena. Kwako nuru halisi amtiaye nuru kila mtu akija katika ulimwengu. Nuru halisi ambayo ni Yesu mwenyewe akiangaza maisha yangu, akiangaza maisha yako. Manake lile giza lilokumbatia familia, lilokumbatia ukoo, lilokumbatia jamii, kwamba ile jamii fulani haiendelei kwa sababu wote ni hovyo. Vijana ni wavuta bangi, vijana ni wapiga mziki wa duniani, wanafanya vita ya kila namna. Hiyo nuru ikiingia, hakika wewe Mungu atakufanya kuwa mwangaza, utaangaza. Wewe bado ni lulu, wewe ni dhahabu. Yesu akishaingia ndani mwako, hata kama uokoke leo, kesho ufe, bado kuna kitu kitabaki pale. Bwana Yesu asifiwe sana. Na vinaweza vyote vikasaulika ulivyovifanya, lakini likakumbuka, yani wakakumbuka tu, aisee, mtu huyu amekufa, lakini alikuwa amempa Yesu maisha. Ana siku ngapi? Ana siku mbili. Bwana Yesu asifiwe sana. Ana siku zako huzijui wewe, wala huna uwezo wa kuzihesabu hizo siku. Japo Daudi alimwambia Mungu, ninaomba nijue namna ya kuzihesabu siku zangu, lakini hatujui. Bwana Yesu asifiwe sana. Siku zetu ziko mikononi mwa Mungu na ndiye ameandika. Na ndiyo maana Yesu akasema, njoni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo. Wewe unaweza ukafikiri anayetaabika ni yule anayeanguka pepo, yule ambaye labda anahangaika kuroga, yule ambaye amejaa mantendere anafanya uganga. Lakini kuna watu ambao wanateseka kuliko hata hao. Ndani ya moyo kuna mateso makali. Shetani anamdhihaki, anamletea sanamu ya bandia. Akijitazama hivi, anauona yeye kaachwa na ulimwengu, anaamua kupambana na ulimwengu, afanye kama ulimwengu ulivyo, afanane nao, lakini kumbe anapotea. Ana utaona sasa hivi watu wanaenda kushepu hips, anaenda kushepu mtungi, anaenda kushepu kifua, sijui meno nayo yapangwe. Ni mahangaiko duniani, sababu roho ya giza ya kishetani inayofanya mahubiri usiku na mchana kumkengeusha inafanya kazi. Kuna watu wameamua kwenda kanisani, asema ili siku ya kufa waje wafanye ibada kwetu, ili nikipata matatizo waje wanifariji, waimbe nyimbo. Hatuhitaji kumpokea Yesu ili mradi, maanisha kutoka ndani kwamba kama ni starehe umezifanya imetosha, umeona ni ujinga, na sasa umesikia sauti ya Bwana, fanya maamuzi ya kweli. Umekubali kumpokea Yesu, maanisha ile nguvu ya Yesu Kristo mwenyewe iingie kuambatana na kumpokea kwako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mungu atakuwa anakufanyia operation kulingana na ulivyomkubali, kulingana na ulivyomwamini, kulingana na ulivyompokea. Kumbuka mahusiano yako ni ya wewe na Yesu pekee. Pale msalabani, ile damu ndiyo inayotufanya sisi kuzaliwa katika Mungu Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Hapo hakuna mahusiano ya kwamba bibi akisema, mama akisema, baba akisema. Mimi ni mtu ambaye sikukubalika, na walizua maneno mengi, maneno mengi, vitimbwi vingi, kulingana na kwamba na mimi mwenyewe wakati ninazaliwa nini vile vilivyokuwa vinafanyika. Yaani mimi nilikuwa ni kabibi kale chenchele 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 chenchele, ndio walikuwa wameniweka kule. Lakini Yesu alinikamata mapema. Mimi nilikuwa naenda kuwazomea hivi. Tena walikuwa wanasali karibu kabisa watu waliokoka. Kanaenda kuwachungulia hivi. Sasa hawatupigi, si ni watoto? Ni watoto, naenda kuwachungulia hivi. Lakini siku Yesu aliponiingiza mle, unafikiri aliniingizaje? Aliniingiza nikiwa nina mapepo. Yale mapepo yameibuka. Alikuwa akisema hivi, tunaachilia nguvu ya Mungu kwa Majirani wote jijini kwa ajili ya kunywa pombe hamna. Alafu Mungu alivyo wa ajabu akasema kabisa, wewe ni mjanja na akili niliyokupa hii hamna. Akanipeleka tena sehemu nyingine. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuwa ninaosha miguu ya watumishi na viatu na kupiga deki. Wewe nilifagilia ile nafasi, japo nilikuwa sielewi kwa nini naipenda, kwa nini natamani tu. Bwana Yesu asifiwe. Nilikuwa nafurahia sana, lakini na huku nilikuwa ninawaza kuwa mtu mkubwa, mtu mkubwa, kwa sababu nilikuwa nikimwangalia baba yangu. Yeye nasema baba, mpaka na mimi niwe kama wewe. Mwana wa Mungu ukiwa umemaanisha kabisa. Eti mtu anasema mimi siwezi kulala hapa, sijui siwezi kufanyaje. Nawaambia hivi, Yesu ni tabibu wa karibu. Eti mimi kabisa, yani uhuni, sijui nini, yani nimejitahidi niache yule mpenzi nini, yani acha, haujaamua, haujaamua. Na siku Mungu akikubana mifupa, akikubana misuli, ndipo utakapojua mbele za Mungu. Jidhiri, jishushe, jishushe. Na kujishusha hakuna sababu ya kwamba najishusha sijui kwa sababu nini. Jishushe. Ukimwambia Yesu, bila wewe peke yako kunifinyanga, hakuna wa kunifinyanga. Waliompokea aliwapa uwezo. Tusiishie kupokea, ila tupokee kwa nia, ila ili Yesu afanye ndani yetu raha na amani. Anasema, tazama, na wapeni amani yangu, na wachieni amani. Amani yangu ni wapayo, si kama ulimwengu utoavyo. Si amani tunayoiomba katika nchi. Baba, tunaomba amani taifa letu. Angalia sasa wabunge wameanza kupigana, sijui nini wameanza. Sio hiyo, sio hiyo. Wewe binafsi kwanza ni lazima uwe na amani. No peace, no life. Watu wanasema money is better peace. Hamuna. Unaweza ukawa na hela zisikusaidia chochote kwa sababu hauna amani. Ndiyo mambo yote. Kwa hiyo peace is better than all things. Usije ukaja kwa Yesu ukaona material ukakataa kuyachukua, yachukue. Dunia sasa hivi inaenda na mambo sawia. Usikalie tu kwenye Kilugha na Kiswahili, mambo yanabadilika. Lazima usione aibu. Fulani anajifanya amesoma, sio kujifanya nimesoma. Neno limeingia likanata, nitalitumia. Kwamba anajifanya limeingia likanata. Mwalimu yupo hapa, na mwalimu akiona watoto wake wana practice, lazima atembee kifua mbele, anasema yes, I'm a good teacher. Askofu wangu alisema hivi, kwa sababu watu walizoea kufeli. Mtihani wa darasa la kwanza akafeli, wa pili akafeli, akaja sekondari akaingia kwa alama za bahati form 1, akaingia form 4 akafeli. Basi hata kanisani anapokuja ni wa kufeli feli. No. Naomba crash kabisa hiyo. Kanisani ukija sio kuendelea kufeli. Kanisani ukija unafumbuliwa macho yako, unatiwa nuru na Mungu. Sio kwamba eti Mungu ni mbaguzi, eti lugha hii usiongee, lugha hii uongee. Hapana. Nimesema hivi, mimi siku wananiambia nani anataka kumpokea Roho Mtakatifu, nilinyoosha mkono na sijui kabisa. Lakini mama mchungaji akaja, yani alifurahia sana, akawa ananitia moyo, ananitia moyo, huku baba ameweka mkono. Sekunde tu ilikuwa acha kabisa, operation ya Master Jesus ikaingilia kati, sumeno ukaanza, hiki toa hiki acha, hiki toa hiki acha, kona zote anatengeneza vizuri. Yesu anakuchonga vizuri, anakuchonga, anakutengeneza. Ndio maana nasema ukiwa ndani ya Yesu mambo yanabadilika. Ninamshukuru Mungu mwanaume Yesu ambaye na mimi aliniona akasema, njoo huku mwanangu, huwezi ukaenda kugaragara huko kwenye madubwidubwi kule makangara mabuju.
Na ningelikuwa mbaya zaidi, mchafu wa ajabu. Lakini Yesu akasema, yatosha kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Kwa Yesu ni kupumzika. Sio kupumzika kaburini, ni kupumzika katika mazingira ya raha. Mimi nilikuwa nimewania vitu vikubwa mno, vikubwa mno. Na nilikuwa yani mpaka saa zingine najiuliza, hivi vitu navyoviwaza kwamba vikubwa mno, hivi ni hivi, huu mwili, ili umbo ni lenyewe. Lakini Bwana ni wa ajabu. Bwana, yani mimi kuona mtu anasimama mbele ya watu anahubiri ilikuwa ni mambo ya ajabu. Lakini leo na mimi nikisema hivi, ai, unaendelea, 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 unasikia raha. Nguvu ya Mungu ikiingia ndani ni lazima ifanye vitu vingine. Kawaida ya ulimwengu inaondolewa. Chembe chembe za kiulimwengu zile za kawaida zinaondolewa. Anasema ninyi ni nuru ya ulimwengu. Yesu amesema kwa mujibu wa Yohana 14 kule. Anasema ninyi ni nuru ya ulimwengu. Bwana Yesu asifiwe sana. Akatuvika uwezo, akatupa ujasiri, akafuta aibu kwenye macho yetu, ili makusudi Yesu ajitukuze. Macho yanaokoka. Kama unafikiri macho hayaokoki, macho yanaokoka. Usije ukafikiri mimi utanifanya hivyo chini pepesuke, si pepesuki ngo. Wewe tembea vizuri. Mimi wakati mama yangu amekataa, anatukana, lakini siku alipokuwa ameugua, wanatumia miti shamba yao, mambo kadhaa, lakini siku alipokuwa ameugua, ametumia zile dawa zimeshindikana, akaenda kwa madaktari ikashindikana, akawaambia marafiki na marafiki ikashindikana. Siku moja alisema, Jesca, naomba uniombee. Mwambia mama, asante kwa kumpa Mungu heshima na kukubali kwamba mimi nikuombee. Kuanzia sasa unakuwa mwanangu katika ufalme wa Mungu. Kaniambia, wewe ni mama yangu wa kimwili, lakini kuanzia leo mimi ni mama yako wa kiroho, nikiwa na maana ya mchungaji. Nilimwombea mama yangu nikatokwa na machozi ya furaha. Nilimumiminia machozi, jasho lilinitoka, yale machozi nilimiminia, kwa sababu nilikuwa ninamwombea kwa moyo wa upendo na namna ile tu alivyokubali, maana alikuwa anapinga na kataa. Lakini hiyo yote ni kwamba Yesu ametufanya kuwa kielelezo. Si ni kielelezo tena, anasema ni barua niliyoikatibu. Wewe ni barua. Yesu ameiweka muhuri. Kila anayeisoma hiyo barua hakusomi wewe, anamsoma Yesu ndani yako, kwa sababu umemkubali Yesu, ukamwamini, ukampokea na akawa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Mungu atubariki.